Kwa mfanyabiashara mdogo yoyote au wakati ambaye anafikiria kutaka kwenda nchi kubwa duniani, let's say China, let's say Indonesia, let's say kwenda kufuata mali ukazileta hapa nchini na kufanya biashara, mimi sikuungi mkono. Kwenda China, kwenda Dubai, kwenda Indonesia, kwenda sio fashion. I know kuna wengine mnaweza mkazitafsiri vibaya, lakini for the good reason. Nimejifunza kwenye mgomo wa Kariakoo ambao umetokea tarehe 12, 13, 14, 15, 16 mwezi wa 5 mwaka 2023 Kariakoo, Dar es Salaam. Nimesikiza wafanyabiashara wengi wanasema wanaenda China, wanachukua bidhaa ambayo hiyo hiyo bidhaa Mganda na Mkenya anaileta, lakini inatokea kwamba yeye ameileta ile bidhaa haimpi faida, lakini hiyo bidhaa akiichukua kwa Mkenya akileta Tanzania anapata faida. Si umeelewa? So my lengo langu ni lipi? Lengo langu nataka ufikirie vizuri, ufikirie pakubwa zaidi. Unataka kwenda China kutembea, uonekane na wenzako umekwenda, fine. Eka bajeti yako katembee. Lakini ukisema naenda China kuleta bidhaa, angalia availability ya hiyo bidhaa kwa maeneo yanayokuzunguka. Je, inapatikana Kenya? Je, inapatikana Uganda? Je, inapatikana hapa hapa nchini kwa bei ambayo ni almost inafanana na China? Of course huwezi kukuta bidhaa ya China inauzwa bei Tanzania exactly the same. Of course kuna masuala ya kodi na nini, lakini mfano ukitaka kufanya biashara ya mashuka, unataka kufanya biashara labda ya vitu vya watoto na nini, Uganda is the easiest link. Ukitaka kufanya biashara ya vitu vya watoto, mabeseni ya watoto, mavitu vya watoto, mashuka, Uganda ni link nyepesi zaidi. Ukitaka kufanya biashara za simu, electronics, TV, Kenya ni simple link. Lakini kama haitoshi, Dubai ni link rahisi zaidi. Mimi ninapoona mtu anasema naenda China, alafu mzunguko wake wa fedha haujafika hata milioni 200, milioni 300 au milioni 100 hajatimia, ana milioni 30 nini, naona kama anaharakisha. Sijui mtaniambia wadau kwenye comment, lakini naona kama unaharakisha. Ile hela izungushe hapa hapa, chukua bidhaa kutoka Uganda, kutoka Kenya. Ukitaka kwenda nichukua hata Dubai pale, nauli sio mbali sana na nauli sio ghali. Fanya biashara kwanza. Tusiwe na mazoea ya kusema tu na mimi bana nimeenda China bana mfanye biashara. No, no, no. Of course kila mtu anataka hiyo acknowledgement, watu wa ku appreciate kwamba unafanya biashara, unaenda mbali, unakuchukua mizigo mbali, lakini sio lazima kwenda China kama bado hujaweza kuafford. Kuna wale ambao wanaleta mzigo container 3 mtu mmoja, container 4 mtu mmoja, container 2 mtu mmoja, container mpaka 10 mtu mmoja, container 20 mtu mmoja. Of course by all means yaende, kwa sababu ile inanunua kwa volume, kwa bulk, kwa wingi. Of course yeye akinunua kwa kuanzia pisi 30,000, pisi 100,000, pisi milioni 1, haizi uziwa pisi moja bei na wewe ambao unanunua pisi labda ya pisi ya 100, pisi 500, pisi 1000 uweze. Kwa hiyo all I'm saying is, kama bado ni mfanyabiashara wa kati na wa chini, angalia namna ya kupata bidhaa hapa hapa kwetu. Uganda kuna bidhaa nyingi sana. Kama unatafuta biashara ya watoto, mashuka manini, Uganda is the easiest link. Kama unatafuta biashara electronics, simu na nini, nenda Kenya, kuna easiest link. Ukitaka uone hapa patoshi, nenda mpaka Dubai, nenda mpaka South Africa. Hizi ni easiest link. Usiingie cost ya kujipeleka sehemu kubwa wakati bado hujaweza kuhandle. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Tusisafiri kama fashion. Tusafiri kama kweli tunataka tu gain, tupate faida au tuuze na sisi turudishe hela zetu katika mzunguko, ili mwisho wa siku tusionekane maalwatan, waheshimiwa sana. Umeshazunguka nchi zote lakini una faida yoyote. Itakuwa ni maajabu. Jamani, until next time, mimi nimesema nikukumbushe na hilo wakati mwingine pia. I hope umesubscribe, umeshare video na pia umeniachia ujumbe wako hapo. Unaona vipi wewe? Do I make myself clear? Till next time. Peace.